Wetu na Baba yetu katika jina la Yesu. Asante sana Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo Mungu umeifanya. Tunafurahi, tunakushangilia. Asante kwa sababu umetupa nafasi ya kusikia neno lako tena. Katika siku hii Bwana, tunamweka msikilizaji wetu mikononi mwako, ya kwamba Mungu utampa usikivu tuweze kuelewa neno hili. Naomba Mungu tupe upako wako tunapopakua neno hili kutoka katika sufuria ya mbinguni. Likiwa la moto tunalishusha kwa wanao kwa ajili ya afya za roho zao. E Mungu, tunaishi kwa sababu wewe upo, tunaishi kwa sababu umetushika mkono siku zote. Tunaomba Mungu wetu uwe pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen, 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 amen. Karibu sana, karibu sana katika kipindi kingine cha neno la Mungu. Sisi wa huduma ya eChurch Global tunakuletea huduma hii ya neno la Mungu kwa kifupi kabisa. Hautapoteza muda wako, lakini utapata kitu cha kukusaidia. Kichwa cha habari cha somo letu la leo kinasema, hiyo mimba ni siri yako. Umesikia sawa sawa hivyo hivyo. Hiyo mimba ni siri yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndio kichwa cha habari cha somo hili. Hiyo mimba ni siri yako. Tusome katika kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 18 hadi wa 25. Mathayo mtakatifu, ngoja niende polepole kidogo, inawezekana wengine. Mathayo mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 25. Amen. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Amen. Hayo yote yamekuwa ili litimie lile neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe, akamwita jina lake Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neno jema, na katika majira haya ambayo Christmas inakaribia, ni neno ambalo linasomwa sana. Lakini leo nakuletea kwa jinsi ya tofauti kidogo. Tukumbuke katika mazingira haya, Yusufu anamchumbia Mariamu, ni rafiki yake katika utakatifu wote, na taratibu zao za kimila zinafanyika. Yusufu anaenda analipa mahari, anafanya na engagement, anamvalisha na pete. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanapomaliza hiyo, wanangojea sherehe. Kwa hiyo kawaida mnapofanya vile, hilo linakuwa ni tangazo. Kwa hiyo dunia nzima inajua Mji mzima unajua, marafiki zenu wanajua kwamba Yusufu na Mariamu wataoana kesho kutwa. Kila mtu anajua, wanajipanga, wanasubiri hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasubiri siku gani mtaanza kuishi pamoja kama mume na mke. Kwa jamii ya wakati ule ilikuwa namna hiyo. Kwa hiyo kila mtu alijua kabisa Mariamu ni mchumba wa Yusufu, alijulikana namna hiyo. Na ni hali ya hatari kidogo kwa jambo lililomtokea Mariamu. Kumbuka watu wengine hawajui yale ambayo wanaongea na malaika. Kwa sababu malaika alimtokea Mariamu kwanza, Mariamu akapata taarifa kwamba bwana utapata mimba. Hey! Yanawezekanaje haya mambo? Akauliza. Akasema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wakati huo Yusufu hana habari yoyote. Lakini akatulia kimya. Mariamu akasema na iwe kwangu kama unavyotaka. Amen. Sasa kumbuka haya ni mambo ya kiroho na taarifa haziendi mahali popote kwingine. Taarifa zimemjia Mariamu, ametulia zake. Yusufu ana taarifa. Kumbuka kichwa cha somo letu kinasema hiyo mimba ni siri yako. Kwa hiyo nafikiri Mariamu alikuwa yuko msiri, akakaa zake kimya. Kwa sababu kawaida huhitaji kutangazia watu kwamba una mimba. Kwa sababu mimba ikikua inajitangaza yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Inajitangaza yenyewe. Kwa hiyo wewe kaa kimya tu, itaonekana, inajitangazaga yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nasikia kuna watu ambao ni mahiri sana wa kuficha. Kwa hiyo wanaweza paka anajifungua ndio unashtuka kwamba kumbe alikuwa mjamzito. Lakini hiyo ni rare cases. Lakini mara nyingi huwa itajitangaza tu yenyewe inavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hamna haja. Kwa hiyo mimi nafikiri Mariamu hapa akuzunguka kuomba ushauri sana kwa marafiki. Jamani, unajua nimepata mimba. Alafu kujitetea kwa watu, maana ilikuwa ni situation ambayo ngumu. Kwa sababu Mariamu anapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, wakati hapo hapo ana mchumba wake, lakini hamna mtu anayeelewa. Kwa hiyo ni ngumu, ni hali ngumu, nitawaambiaje watu? Na kwa wakati ule utaonekana wewe ni mzinzi. Kwa sababu Yusufu ni mtu wa haki, labda wewe uliondoka ukaenda kufanya mambo yako mengine. Ndio maana umekuwa hivi. Ulistahili kupigwa mawe ufe kwa kipindi kile, kwa hali ilivyokuwa. Na kwa hiyo ingekuwa ni rahisi sana kutafuta ushauri kwa marafiki wa karibu na kwenda kuwaambia sasa nifanyeje, niwaambieje, nisemeje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu alijua kwamba hii mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ni kwa uwezo wa kimungu, alikaa kimya. Alijua kabisa kwamba Mungu atamtetea katika hilo jambo. Na tunaona Mungu anamtetea kwa sababu Mungu anamtembelea Yusufu, anamwambia. Kwa sababu imagine mchumba wako kijana, mchumba wako umemuengage, hujawahi kukutana naye. Siku moja anakuja anakuambia, siku hizi Kiswahili mnasema baby, eh? Anakuambia baby, baby, unajua nimepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Utamuelewa? Ungemuelewa? Labda unasema kwa sababu ni zamani angemuelewa. Hapana, hata zamani asingeelewa. Tena zamani wasingeelewa zaidi kwamba umepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Asingemuelewa. Kwa hiyo jambo hilo lilikuwa gumu kwa Mariamu kulielezea. Kwa hiyo Mungu akamtembelea Yusufu mwenyewe, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kumfanya mtu akaelewa. Kwa hiyo Mungu akamwambia Yusufu mwenyewe, bwana, wewe na mke wako mwe kitu hichi kimoja, kwa sababu hiyo mimba ni ya Roho Mtakatifu. Sema, sawa, kumbe okay. Kwa hiyo usimwache, kwa sababu tunavyosoma hapa ni kwamba Yusufu aligundua, sio kwamba Mariamu alienda kumwambia Yusufu. Yusufu aligundua Mariamu wakati mimba inaendelea kukua, akagundua kitu kinapanda, akagundua kuna mimba pale. Akasema mimi kwa sababu tu sitamwaibisha, nitamwacha tu kwa siri, wala sitamtangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji kuwa na rafiki kama Yusufu, kwa sababu Yusufu hakutaka kumwaibisha. Anasema mimi kwa sababu sikutaka hakataki kumwaibisha, akaazimia moyoni mwake. Hakumwambia baba yake, hakumwambia mama yake, hakumwambia marafiki, hakumwambia bestimani, wale wanaondoa harusi hakuwaambia. Alisema tu moyoni mwake kwamba sitamwaibisha, nitamwacha kwa siri. Lakini kwa sababu Mungu anajua kuisoma mioyo, akaangalia moyo wa Yusufu, Akashuka mwenyewe akamwambia, usimwache. Hiyo mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Huyu atamzaa huyo mtoto, umuite jina lake Yesu. Amen. Naye Yusufu akatii, akafuata hayo maagizo ambayo amepewa na Mungu, na Yesu akazaliwa katika mikono yao. Amen. Sasa kwa nini nimesema hiyo mimba ni siri yako? Cha kwanza, mimba inawakilisha favor, lile jambo ambalo Mungu ameweka ndani yako. Kuna jambo ambalo Mungu peke yake, kama ni Mungu na uhakika ni Mungu ameliweka ndani yako, litakuja kuzaliwa na watu watashangilia siku moja. Yesu alipozaliwa watu walipeleka manemane, walipeleka zawadi, unajua tena na uvumba, lakini lingeza hilo jambo likaharibika hata kabla lisizaliwe. Kwa hiyo hiyo mimba iwe siri yako kama ilivyokuwa kwa Mariamu, kwa sababu Mungu atakutetea. Hiyo idea, hilo jambo ambalo limetunga ndani ya moyo wako ni mimba. Hiyo biashara ambayo imetunga ndani ya moyo wako sasa kwa Roho Mtakatifu ni yako. Usianze tena kujitetea kwa watu. Hiyo njia unayopita, kwa sababu kuna mahali unaenda ambapo uko unakoenda wengine hawapajui. Unapita njia ngumu, watu wanakushangaa kwamba hey, mbona yule imekuwa hivi, ile imekuwa hivi. Kaa kimya, ili mtoto atakapozaliwa mshangilie pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtashangilia tu pamoja mtoto atakapozaliwa. Hiyo biashara itakapozaliwa mtashangilia tu pamoja na wale wanaokucheka, wale wanaokushangaa. Hey, yule siku hizi hata kuvaa hajui. Oh, yule sijui amezidisha kubana matumizi. Oh, huyu siku hizi sijui nini, biashara yenyewe hata haina kitu, sijui nini, huyu mtu, mambo mengi wanaweza wakasema. Hey, huyu dada amekaa mwaka wa 7 huu, sijui mwaka wa ngapi, huyu kaka amemaliza shule, yuko tu hapa mtaani. Kumbe wewe kuna jambo lako ambalo Mungu ameweka ndani yako, unalijua, lakini unajua kuna wakati, Bwana Yesu asifiwe sana, kuna wakati utajifungua hiyo mimba. Amen. Na watu watashangaa kumuona mtoto Yesu. Hiyo favor yako itafunguka siku moja. Hilo jambo unalolichuchumilia, hiyo kazi unayoifanya, hilo jasho unalolifanya sasa hivi si bure. Hilo jasho lako unalolitoa, hiyo mipango ambayo unajifungia ndani ukimuomba Mungu, ukimuomba Mungu usiku kucha, unalia na Mungu wako, unapanga, unaandika, unakata, unafunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanya vyema. Amen. Mungu na malaika zake wanakutia moyo. Neendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika wakashuka wakaongea na Yusufu wakamtia moyo. Malaika wakashuka wakaongea na Mariamu wakamtia moyo. Na mimi leo nimetumwa tu kama malaika na kutia moyo uendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea, endelea. Usifikirie watasemaje, usifikirie watasemaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifikirie hao watu wanaokuzunguka watasemaje, usiwaze watasemaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo mimba uliobeba ni siri yako. Kitakachozaliwa ni kitakatifu. Amen. Watashangaa, ulimwengu utashangaa kwa sababu kitakachozaliwa ni kitakatifu. Hiyo mimba ni siri yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usizunguke zunguke sana. Hiyo ni siri yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Naamini kuna watu wawili watatu tu wamenielewa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naamini wewe ni mmoja wapo ya watu ambao wamenielewa. Natamani leo tuombe kwa ajili ya kuatamia hayo mayai ili yaweze kuanguliwa, kwa ajili ya kuilea hiyo mimba, ili huyo mtoto, hiyo biashara iweze kuzaliwa, hiyo kazi iweze kuzaliwa, hayo mafanikio yaweze kuzaliwa, huo uponyaji uweze kuzaliwa katika jina la Yesu. Hizo nguvu za Mungu unazotaka kutembea nazo, ujazwe na nguvu za Mungu. Mungu akubariki, akubariki unapoingia, akubariki unapotoka katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya neno lako. Asante Mungu kwa sababu ya nguvu yako ambayo inatembea pamoja nasi. Asante kwa ajili ya madhabahu hii, kwa sababu Mungu tunapeleka baraka kwa watu wako ambao wanatamia mayai, ambao wanachuchumilia mede ya dhahabu, ambao wamekaa wakikutegemea na kukutumaini wewe, na wamebeba mimba.
za aina mbalimbali ambazo Bwana tunaomba uzilee zikue, na ifike siku wajifungue mtoto wa shangwe mwenye nguvu, hiyo favor yako ikapate kuzaliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na yule ambaye mfalme anafikiria biashara fulani ambayo ameijenga akiwa ametulia sana, naomba ye Bwana uifanikishe. Naomba wafanikishe wa masomo, naomba wafanikishe wanaohitaji mume au mke, naomba uwafanikishe wanaohitaji kazi wamemaliza shule. Ninaomba uwafanikishe wale wanaosoma wanahitaji kufaulu mitihani yao. Ninaomba uwafanikishe wale ambao wamejifungia wanaandika vitabu. Ninaomba uwafanikishe wale wamejifungia na softwares wanatengeneza biashara zao. Naomba uwafanikishe Mungu wale ambao wanafanya kazi huku wanakuomba na kukutegemea wewe. Naomba Mungu uwafanikishe wale ambao wamesemwa vibaya kwa sababu wanaonekana kama hawafanyi kitu chochote. Ninaomba uwafanikishe Bwana. Ninaomba uwaondolee aibu yao katika jina la Yesu, kwa sababu we Mungu ulizuia aibu ya Mariamu isionekane, aibu ya Mariamu haikuonekana. Ninaomba uwazuie aibu yao isionekane katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu kwa sababu wewe unajibu. Wewe ni baba yetu, tunakutukuza. Amen. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Basi tutaonana tena wiki ijayo. Tunakupenda sana sisi wa eChurch Global. Usisite kutuandikia echurch.global@gmail.com. Lakini pia kuna namba ya simu inapita hapo ya WhatsApp, unaweza ukatutext. Tunaomba ufuatilie YouTube channel yetu na usubscribe, na Mungu akubariki ili uweze kuendelea kupata masomo haya. Tunakupenda sana, tunakupenda upeo. Amen. Bye.